Ilijulikana kama kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini baadaye kikapewa jina kuwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa nini? Kutokana na shughuli nyingi ambazo mitume walizifanya kipindi baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda juu mbinguni. Soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza inaeleza tukio la Yesu kunyakuliwa, kutolewa kwao na kupandishwa juu mbinguni. Sura hii ya tatu tumeona watu wawili, Petro na Yohana, wakienda kusali au kuabudu kama ilivyokuwa desturi yao. Majira ya saa 9 walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu kwenye hekalu nzuri ambalo limetajwa likijulikana kwa hekalu la Sulemani. Hekalu hili lilitumika kwa njia ya ibada kumwabudu Mungu. Sasa kina Petro wakati wanakwenda kuabudu kwenye hekalu, kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, mstari wa 10, kwamba inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa 9, saa ya kusali. Wakati wanakwea kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kusali, wanafika kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri, wanakutana na kiwete mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kutoka tumboni mwa mamaye. Kiwete huyu alikuwa anaketi mahala pale kwa ajili ya kuomba apewe sadaka na watu wanaoingia hekaluni kuabudu. Na ilikuwa ni kawaida yake, ulikuwa ni utamaduni na kawaida ambayo ilikuwa imezoeleka kwamba kila siku alikuwa hakosi mahala pale kwa ajili ya kujipatia mahitaji. Wale waliokuwa wanaingia wakifika pale na kumwona, walikuwa wanampa fedha, wanamsaidia kwa sababu alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo walikuwa wanamsaidia kumpa fedha.
Lakini hawakuweza kwa sababu ya ile shauku na kuhitaji msaada kwa Yesu. Alihitaji msaada kwa viwango vya juu, alihitaji msaada mpaka Yesu akasema, mwacheni aje. Wakamwambia, jipe moyo, Bwana mkubwa anakuita. Sasa hawa ni vipofu wawili wa aina mbili tofauti. Huyu alikuwa ni mlemavu wa macho, lakini huyu katika Matendo ya Mitume yeye alikuwa ni kiwete, hana uwezo wa kutembea, na hali hiyo alikuwa amezaliwa nayo, alikuwa amezaliwa nayo. Hasa siku ya kukutana na muujiza wake, Petro anafika pale pamoja na Yohana, wanamwangalia, wanamuona, naye anaangalia akitarajia kwamba hapa napewa kitu. Inasema aliwatazama akitarajia kupewa kitu. Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu wala kitu cha thamani tukupacho, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Biblia inasema mara nyayo zake na vifundo vya miguu vikaanza kutiwa nguvu, naye akaanza kusimama, akainuka, akaanza kwenda hekaluni akimsifu Mungu, akishangilia ule uponyaji aliyoupata baada ya kuombewa, baada ya kutendewa muujiza. Furaha yake ikawa kubwa, maana ilikuwa ni ajabu sana. Na huo ndio ulikuwa muujiza mkubwa wa kwanza baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Muujiza wa pili waliokuja kutokea Matendo ya Mitume ile sura ya 10 kwa Kornelio pamoja na sura ya 9 kwa Dorcas. Kwa hiyo Mungu anaweza kukukumbuka, anaweza akaleta uponyaji.